Taarifa ya kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, MONUSCO, imesema mashambulizi ya waasi wa kundi la ADF yamesababisha vifo vya watu takribani 52 na huenda idadi hiyo ikaongezeka. MONUSCO imesema kuwa mashambulizi hayo ya ADF yaliambatana na matukio ya utekaji nyara, uporaji na uchomaji wa nyumba pamoja na magari na uharibifu wa mali za raia ambao tayari wanakabiliwa na upungufu wa huduma za kibinadamu kwa muda mrefu. Taarifa ya MONUSCO imesema waasi wa ADF walivilenga vijiji kadhaa katika jimbo la Kivu Kaskazini kati ya Agosti 9 na 16. MONUSCO imelaani vikali mashambulizi hayo na kuelezea kuwa ni ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa na haki za binadamu. Serikali ya DRC imeomba kufanya uchunguzi wa kina na kuwawajibisha wote wanaohusika na mauaji ya raia. MONUSCO imeahidi kuendelea kuunga mkono serikali ya DRC na jamii za wenyeji kuzuia mashambulizi, kulinda raia pamoja na kurejesha utulivu katika maeneo yaliyoathirika na vita. Abu Yusuf, Azam News.